Kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zanguni Waislamu, kwanza tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa tendo hili ambalo tunalolifanya katika muda huu atulipe ujira. Kama mlivyofahamu mada ambayo nitakayoizungumza, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umetujia mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unahitajika mtu afanye kheri nyingi ambazo tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu na akatuelekeza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Hakika mwanadamu anaweza kufanya tendo moja, yeye akalipuzia tendo hilo likawa ni sababu ya yeye kusamehewa na Allah na kuingia katika pepo. Nitapanda ngazi na mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipomwambia swahaba, ihris ala ma yanfauka, fanya juhudi ujitahidi kuyatenda yale ambayo yatakayokufaa. Nasema Ramadhani hii inakuja, ndugu zanguni Waislamu, kuanzia muda huu mpaka watu pale watajaliwa na Mwenyezi Mungu kuudiriki mwezi wa Ramadhani, yatakiwa mtu uyatende yale ambayo yatakayokufaa. Enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hayo ndiyo matendo yenu sasa mmeyatenda, nimeyahifadhi mimi, leo ni siku ya kutekeleza. Faman wajada khairan, yule ambaye atapata kheri akawa ni watu wa kuingia katika pepo, basi na amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na yule ambaye atapata kinyume cha hivyo, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Na mambo mengi sana Allah amekwisha tueleza, wafaalul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri huenda mkafaulu. Baadhi ya watu anapata fursa ya kudiriki Ramadhani, anaifunga yote anakamilisha, alafu anapata fursa amepewa na Allah wakati wa kuweza kuidiriki Ramadhani nyingine. Na hapa katikati kuna watu hiyo fursa hawakuipata, lakini wewe umechaguliwa na Allah, muda wako bado upo. Ihris ala ma yanfauka, jitahidi utende yale ambayo yatakayokufaa kuanzia hivi sasa na ukiingia ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kwani ametueleza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote. Haya ni mafunzo ya Mtume. Moja tu unaweza kulifanya dogo, pamoja na kuliona ni dogo, ikawa ni sababu ya wewe kusamehewa na kuingia katika pepo. Kwa hiyo tujitahidi aina mbalimbali za kufanya yaliyokuwa mema yatakayokufaa wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwani anatueleza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Abu Huraira ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, anawahadithia maswahaba, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna, mimi nimemwona mtu akizunguka akipitapita huku na kule akijinafasi katika pepo. Ameingia katika pepo, anapita huku na kule, ana uhuru ndani ya pepo. Kwa sababu moja, Mtume anasema fi shajaratin qataha, kutokana tu na mti ambao aliukata ulikuwa katikati ya barabara, unawazuia watu kuwa na uhuru wa kuweza kutembea na kupita vizuri, akauondoa ule mti, ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo. Allah atujalie tu miongoni mwa watu ambao watakaoingia katika pepo. Wa fi riwaya, na katika upokezi mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema marra rajulun fi ghusni shajaratin, siku moja sahaba mmoja alipita Sehemu ambayo kuna tawi la mti limechomoza kwa nje, limetoka katika ua linachomoza kwa nje, linawapa tabu watu wenye kupita, linawapa misukosuko watu wanapata tabu Waislamu. Yule sahaba akasimama akalitizama lile tawi akasema namna gani? Wallahi la unahiyanna hadha anil muslimin. Akasema wallahi litawi mimi nitalitoa lisiwaudhi Waislamu. Mtume anasema fa udkhila aljanna. Huyo sahaba kwa ili tendo akaingizwa ndani ya pepo. Unatujia mwezi wa Ramadhani, man ijtahada fil amali salih fi jamii ayamihi, yule ambaye atajitahidi kuyatenda matendo mema katika siku zake zote ambazo yuko duniani, akajiepusha na maasi, Allah mtu huyo anamzawadia na mpatunuku ya kuishi maisha mazuri hapa duniani na kuingia katika pepo. Allah anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ama yule ambaye atatenda matendo mema hali ya kuwa ni muaminifu, anajua Allah yupo,
Atamlipa kwa ladha anayofanya matendo mema. Mungu anasema tutampa maisha mazuri, na hiyo siku ya Kiyama tutamlipa ujira wake kutokana na yale ambayo anayoyatenda. Na ndio maana utatizama namna Allah alizungumzia vifo vya watu wabaya na vifo vya watu wazuri, aya zake zinatofautiana. Zinatofautiana kwa vipi? Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, ama wale ambao watafishwa na malaika roho zao zitatolewa, tayyibin, wakiwa na matendo mazuri. Malaika wanakuja wanaambia salamu alaikum, amani ya Mungu iwe juu yenu. Na riwaya nyingine malaika wanawatolea salamu alaikum, kisha upande wa kulia wanaonesha udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Allah anaonesha mtu wa matendo mazuri aliyofanya jitihada, namna nafsi yake inatoka, malaika anakuja anamwambia salamu alaikum udkhulul janna, anamtolea salamu, ingia katika pepo. Watu wabaya Allah amesema namna gani? Wa idh tara idh dhalimu fi ghamarati al-maut wal malaika basitu aidi. Itakuwaje pindi utakapowaona waovu waliodhulumu nafsi zao, fi ghamarati al-mauti, wakati roho zao zinataka kutoka huko katika sakarati mauti, wal malaikatu basitu aidi, malaika watanyosha mikono yao, wanaanza kuambia maneno ya kejeli, akhriju anfusakum, jitoweni wenyewe nafsi zenu. Si mlikuwa mnajua kama hapa mwe mtadumu milele? Si mlikuwa mnajua kama hapa mtaishi milele? Akhriju anfusakum. Utakuta wanavyuoni wanamzindua mwanadamu, anasema idha kunta fi laili naima wa fi nahari haima wa fil maasi daima fa kaifa turdi man huwa bi umurika qaima. Idha kunta bilaili naima, ikiwa wewe kazi yako usiku ni kulala, uko katika starehe, ni kukumbatia wanawake katika maasi, unalala wala ujikurubishi kwa Allah. Wa fi nahari haima, mchana umepumbazika ni kupita huku na kule. Wa fil maasi daima, na ndani ya maasi wewe unadumu ndani ya maasi. Fa kaifa turdi man huwa bi umurika qaima, lini, muda gani utamridhisha Allah ambaye ni msimamizi wa mambo yako? Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihris ala ma yanfauka, fanya jitihada uchunge kuyafanya yale ambayo yanayokufaa.
Akasema maneno mengi, wala tajiz, wala usitezeke nguvu, wastain billah, wewe mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapaswa kwa mwanadamu an yajtahida an yakuna al-yawmu khairun lahu, khairan lahu. Yapasa mwanadamu ajitahidi siku ya leo iwe bora kuliko siku ya jana, na siku ya kesho akiifikia iwe bora kuliko siku ya jana. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe moyo wa kuyatenda yaliyokuwa mema na atukurubishe kwake. Ndugu waheshimiwa Waislamu, inna Allaha idha ahabba abdan sakhara kulla ma fi dunya lidhalika al-abd wa qarrabahu ilayhi, hakika Allah akimpenda mja wake huwa anamrahisishia, anamdhalilishia kila kitu hapa duniani huyo mja, na lingine ambalo Allah analitumia zaidi, huyu mja anamkurubisha mbele yake. Kwa hiyo yahitajika kwetu sisi tujikurubishe kwa Allah ili Allah na yeye atukurubishe kwake. Mwezi wa Ramadhani umekuja. Lipi ninafikisha ujumbe kwa Waislamu? Jitahidi uchunge kwa kuyatenda yale ambayo yatakayokufaa kwa ajili ya akhira yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha iktaraba iktarib min Allah taktaribu saadatu minka, jikurubishe kwa Allah, furaha ya mapenzi ya Allah itajikurubisha kwako. Hili linahitajika kwa sisi binadamu, lakini wengi, baadhi ya Waislamu anapofanya mabaya hayamuumizi. Wako watu wakifanya baya halimuumizi, akaona kama anaharibu matendo yake. Idha saratka hasanatuka wa asaatka sayiatuka fa'lam annaka mu'min. Ukifikia kipengele ambacho unaona ukitenda matendo mema unafurahi, unaridhika, unasikia raha, na ukifikia kipengele unapotenda maovu unaumia, unasikitika, basi fahamu kama wewe umefikia katika daraja ya uaminifu. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri anatuambia, ilam annaka lan tuhibba Allah ta'ala hatta tuhibba ta'atahu, fahamu ya kwamba wewe huwezi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala mpaka upende matendo yake mazuri, matendo mema, mpaka ufanye hivyo. Ukiona unapenda kumtii Allah, roho yako inakusukuma, basi wewe ukiyapenda hayo matendo, jua kweli unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, kina baba, kina mama, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutupa moyo wa kutenda mambo mazuri katika mwezi huu. Ninataka kumalizia katika dakika 3 ili tuchuje nyakati zile ambazo zilizopotea. Tunasema hivi: inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisa, hakika Mwenyezi Mungu hakubali matendo isipokuwa yale ambayo mja ameyafanya kwa ikhlas, kwa kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani hii inakuja. Kuna watu katika jamii zetu, wallahi, kuna watu katika jamii zetu, kuna baadhi ya makosa ambao wanaoyafanya katika matendo yao. Ninataka kukupa mfano. Wako watu utamkuta mara nyingi watu baki wanamsifu ukarimu, fulani anatoa. Utamkuta mtu ndani ya Ramadhani anashukuriwa na jamii, yule Mungu amuhifadhi, lakini familia yake inamlani. Ule ukarimu familia haioni.
Lakini anatoa kwa kutaka sifa, watu pembeni watamsifu, na kuna watu wa karibu wa familia. Watu tuna tabia, wallahi yuko tayari kugawa maharage, watu wa pembeni akachukua akampa sashe ambayo iko ina kilo 5 ya maharage, lakini anapeleka kwa mama yake mdogo, anapeleka kwa shangazi yake, anapeleka kwa mjomba wake kilo 1, na kuna wakati hata ampi. Kuna watu mwezi Ramadhani anaweza kufikiria kuitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Yuko na franka 100,000 anakwenda anampa mtu baki, kuna mama yake mdogo ana chochote anamsahau. Watu tunapenda sana kusifiwa na watu wa nje, tunazisahau familia zetu. Mwenyezi Mungu atunusuru na mambo kama haya. Unaweza kulitenda tendo ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi na ukasamehewa madhambi yako. Namalizia na kisa ambacho ni maarufu kwenu sana, ambacho kinaonyesha kama wema hauozi hata ukitendea wema huo kwa kitu ambacho kwetu sisi ni haramu kukila. Na nathubutu kusema hata ukiutenda wema huyo kwa nguruwe ambaye labda ni nguruwe yuko porini. Kuna wema aina mbili, uko na chakula kinataka kuharibika, lakini porini kuna nguruwe ambaye sio wa mtu kumuuza ili apate faida. Ukachukua kile chakula ukampa nguruwe, ni katika kuhurumia mnyama. Ni tofauti wameziba wanavyoni. Mfano, mtu anafuga nguruwe anazifanyia biashara kwa kuuza kwa ajili awauzie watu nguruwe, alafu wewe uende umlishize huyo nguruwe. Kuna vitu ambavyo utashirikiana na huyo mtu katika madhambi. Nazungumzia ni yule nguruwe ambaye yuko huru, ambaye hafugwi na mtu. Hilo ndio ninalizungumzia, na mazungumzo ni mapana katika hilo. Sasa tunaambiwa tutende wema hata kwa kitu ambacho kwetu sisi ni haramu kukila. Hebu tumsikilize Mtume wetu Muhammad. Anasema Mtume anawaambia maswahaba, bainama rajulun yamshi fi tariq, mtu alikuwa anatembea barabarani, Warabuni jua kali, anatembea na maji zama hizo tabu kupata visima, yuko anahangaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ishtadda alaihi al-atash, kiwi kimemzidia cha kutaka maji, anahangaika. Katika kuhangaika na kupitapita, fawajada biha, akapata kisima. Fanazala, akateremka ndani ya kisima akanywa maji. Alipokunywa maji, yule mtu akatoka, akamkuta nani mbwa njiani. Katika mbwa anahangaika kwa kiu, ameutoa ulimi wake, anaenda analambalamba chini kama atapata tope tope au maji aweze kunywa. Yuko katika hali mbaya huyu mbwa. Yule bwana huruma ukamchukua huyo mbwa, amefikwa na kiu kama kile ambacho kilichonisumbua, nikimwacha anaweza akadhurika. Yule mtu akateremka ndani ya kisima, anajitahidi kuzoa maji na mkono kitanga, akifika juu yale maji yanakuwa yameisha, anakwenda yamevuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu akajiona amevaa hofu kiatu cha ngozi, akakivua, akenda akakinga maji. Alipokinga maji akaja, yule mbwa akaregea, sasa hana nguvu, yuko chini, ulimi wake kautoa, macho yanapanda juu. Yule mtu akajipa ujasiri wa kuto kumwogopa mbwa, hamfahamu yule mbwa, akasogea, akashika mdomo wake, akaupanua, akamimina maji. Yule mbwa akanywa maji, akanywa maji. Dakika chache yule mbwa akapata nguvu, akasimama. Mafunzo anasema akatizama juu. Mtume ndo akalitafsiri huyu mbwa akamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kitendo cha huyu bwana. Na maana nyingine, Allah akamshukuru huyu kiumbe kwa juhudi aliyomfanyia huyu mbwa na huruma yake, akashukuru kwa hilo alilolifanya. Ingia ndani au kwa mwenzako unamwambia kanajitiaga katakoma.
Atakoma leo, naona kuna hali mbaya, tunafurahi. Ndugu zangu Waislamu, namalizia nikisema mada yangu ilikuwa ihris ala ma yanfauka, jitahidi ufanye jitihada uyatende yale ambayo yatakayokufaa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na yenye kufaa ni mengi, na binadamu, sekunde chache, binadamu asidharau hata dogo lile ambalo analolitenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.